Serikali kupitia Tume ya Madini itaendelea kusimamia manunuzi ya bidhaa na huduma kwa kuhakikisha kipaumbele kinatolewa kwa Watanzania kwa mujibu wa Sheria ya Madini sura ya 123. Hayo yamesemwa na Waziri wa Madini Anthony Mavunde jijini Mwanza wakati akifungua kiwanda cha ukarabati wa mitambo ya uchimbaji na uchorongaji kinachoendeshwa chini ya ubia wa kampuni ya Sandvik ya Sweden na JC Gears Group Limited cha Tanzania. Mavunde amesema kuwa kazi kubwa imefanywa na serikali chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kunakuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji na hivyo kuvutia ushiriki wa kampuni kubwa za madini katika mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya madini. Mavunde ameongeza kuwa kwa kuzingatia hilo, serikali ilifanya mabadiliko kwenye sheria ya madini ya mwaka 2017 yaliyopelekea kutungwa kwa kanuni za ushirikishaji wa Watanzania za mwaka 2018 ili kuweka usimamizi thabiti ya ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya madini. Aidha, amesema kuwa huu ndio mwelekeo ambao serikali itauchukua kwa kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanashiriki katika sekta ya madini. Sambamba na hilo, ameongeza kuwa miaka michache iliyopita huduma na bidhaa za mgodini zilikuwa zinapatikana nje ya nchi kwa asilimia zaidi ya 90. Kwa sasa serikali inaendelea kuwajengea uwezo wa Tanzania ili haya yote yafanyike ndani ya nchi kwa asilimia kubwa. Awali, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya JC Gears Group Limited James Makanyaga alisema mabadiliko ya sheria ya madini yanaongeza ushiriki wa Watanzania kwenye uchumi wa sekta ya madini kwa kiwango kikubwa na pia yanachochea upatikanaji wa ajira kwa Watanzania. Ikumbukwe kwamba Disemba 28 mwaka 2023, Waziri wa Madini Anthony Mavunde alitembelea mradi wa Lindi Jumbo Limited uliopo wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi kwa lengo la kufuatilia maendeleo ya ujenzi wa mgodi wa madini ya Kinywe. Awali alielezea maendeleo ya ujenzi wa mgodi huo ambapo meneja wa mradi Chediel Mshana alieleza kuwa mradi huo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mtambo wa uchenjuaji umefikia zaidi ya asilimia 90, ambapo uzalishaji wa madini ya Kinywe unatarajiwa kuanza mapema Machi 2024. Ziara hiyo ilikuwa ni sehemu ya ziara za Waziri Mavunde ambayo ilikuwa na lengo la kukagua shughuli za uchimbaji wa madini nchini sambamba na kutatua changamoto mbalimbali. Na katika ziara hiyo aliambatana na mkurugenzi wa ukaguzi wa migodi na mazingira Mhandisi Henry Mditi kutoka Tume ya Madini na kaimu afisa madini mkazi wa mkoa wa Lindi Dickson Joram. Na sambamba na hilo akatoa wito kwa kuwataka wamiliki wa leseni za madini nchini kuziendeleza leseni husika kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza, kwa kuwa zipo leseni nyingi ambazo hazifanyiwi kazi na hivyo kuzorotesha ukuaji wa kasi wa sekta ya madini. Tunaweza tukaona jitihada ambazo zinaendelea katika sekta ya madini kwamba ni kubwa, kama sasa hivi kipaumbele kinatolewa kwa Watanzania katika uwekezaji kwenye sekta ya madini. Lakini pia suala la leseni ambalo pia lilizungumzia Waziri Mavunde, nadhani pia ilikuwa ni jambo la kuzingatiwa kwa sababu tunaweza kujua ni wapi panapaswa kudhibitiwa na wapi panahitaji uboreshwaji zaidi. Mimi naitwa Juliet Yustad kutoka Ngasa TV.